Rais wa kike katika nchi waliowahi kushika nyadhifa za urais barani Afrika. Yajue mafanikio yao na mapungufu yao. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaungana na wanawake wa kukata na shoka wengi barani Afrika katika kukalia kiti chenye wadhifa mkubwa kwa taifa, kiti cha urais. Mama Samia Suluhu, Watanzania wako nyuma yako, wanakutegemea. Nenda ukang'ae kama nyota ya angani, nenda ukaishangaze dunia na walimwengu wake. Ndani ya miaka minne iliyobaki, uende ukapewe tuzo ya utawala bora Afrika, uende ukatajwa kama mwanamke mwenye ushawishi mkubwa ulimwenguni. Wafuatao ni baadhi ya viongozi wa kike waliowahi kuwa marais kwenye nchi zao. Itakumbukwa ya kwamba wakati fulani Maria Antoinette, mke wa Mobutu, aliwahi kukaimu nafasi ya mume wake, na hii ilikuwa ni miaka ya 1970 mpaka 1980. Na kwamba Maria alikuwa mwenye kauli kubwa serikalini, japo haikuwahi kuwa official, lakini harakati za mwanamke sio za kuzipuuza. Tukienda katika historia, wapo wengi mno, hatuwezi kuacha kuwasahau wakina Queen Tiye wa mtaalam Amenemhat na wakina Nefertiti. Ellen Johnson Sirleaf, rais wa Liberia, Januari 2006 hadi Januari 2018. Ellen Johnson Sirleaf ni rais wa kwanza kuchaguliwa Afrika wa kike ambaye alitumikia vipindi viwili mfululizo baada ya kushinda uchaguzi wa rais wa 2005 na 2011. Hapo awali alikuwa amegombea ofisi ya rais mnamo mwaka 1997 dhidi ya Charles Taylor, lakini alishindwa. Huyu anapewa sifa kubwa ya kutuliza ghasia na vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya taifa lake. Kwanza ni mshindi wa tuzo Nobel, ambapo tuzo hiyo alipewa na Umoja wa Kimataifa kama kutambua mchango wake. Wakati wa uongozi wake alichaguliwa pia kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi mnamo Juni 2017. Huyu ni mkombozi wa kweli barani Afrika. Amewahi kupitia magumu mpaka kufungwa jela, na hii ilikuwa mwaka 1986. Mwanamama wa shoka alikaa nje ya nchi kwa muda wa miaka 12 akipigania taifa lake. Aliwahi kugombania nafasi ya urais katika nyakati za mbabe wa kivita Charles Taylor baada ya kuibuka kwa vurugu nchini Liberia mwaka 1999. Charles Taylor alikimbia nchi na mwaka 2003 Bi Ellen Johnson alirudi nyumbani kwa ajili ya kuunda serikali mpya. Baada ya hali kuwa imetulia, mwaka 2005 mwanamama Bi Ellen Johnson Sirleaf aligombea na baadaye akamshinda mwanamichezo maarufu George Sesh, na mwaka 2006 Bi Ellen Johnson Sirleaf akala kiapo kuwa rais wa Liberia. Kama hiyo haitoshi, basi kuna Ameenah Gurib Fakim. Huyu mwanamama alizaliwa mnamo Oktoba 17 mwaka 1959 katika mji wa Suriname. Umri wake ulipofika aliolewa na mtaalamu mmoja anaitwa Anwar Fakim mwenye asili ya huko huko nchini Mauritius mwaka 1988. Sio mchovu, pia ana tuzo ya UNESCO Women in Science. Ni mwanachama hai wa chama cha kisiasa nchini humo kinachofahamika kama Independent. Rais wa Mauritius Juni 2015 hadi Machi 2018. Ameenah Gurib Fakim alikuwa rais wa kwanza mwanamke wa Mauritius kutoka 2015 hadi 2018. Alichaguliwa kuwa mgombea wa urais mnamo 2014 kufuatia kujiuzulu kwa rais wa wakati huo Kailash Purryag. Alichaguliwa kwa kauli moja kuwa rais na bunge, lakini anaweza kuingia katika moja ya wanawake ambao hawakufanya vizuri katika utawala wake, maana alikuja kukutwa na kashfa ya matumizi mabaya ya pesa. Maana mwaka 2017 hadi 2018 Alikutwa na tuhuma ya kutumia credit card ya NGO fulani nchini humo kufanya matumizi yake binafsi na shopping mbalimbali, na tuhuma hizi zilimfanya ajiuzulu kwenye nafasi hiyo kubwa ya uraisi mwaka 2018, japo anakuwa ni mmoja ya rais wa kwanza mwanamke kushika wadhifa huo ndani ya Mauritius. Joyce Hilda Banda. Inaweza ikawa haitoshi, mwanamama Joyce Hilda Banda alizaliwa kama binadamu wengine. Aprili 2012 hadi Mei 2014 ni muda aliokaa madarakani. Mwanamama Joyce Banda alikuwa na malengo ya kuifikisha mbali Malawi, taifa dogo lenye mikoa mitano tu ya kuitawala. Joyce Banda alikuwa na moto sana katika utawala wake. Alikuwa anatingisha mbaya mpaka akaleta mvurugano na Tanzania kwa madai ya kwamba ziwa Nyasa ni la Malawi, na hii ikawa haitoshi mpaka kaenda kuishtaki Tanzania SADC na Uingereza. Nakumbuka Mzee Mkapa alikuwa mpatanishi wa hii kesi, ndio alikuwa mwanamke mwenye misimamo ya kutosha, kifupi na mpa sifa ya uzalendo. Alikuwa ni binadamu mwenye bahati duniani, maana aliingia Ikulu ya Lilongwe pasipo kupigiwa kura za wananchi. Mwanamama Joyce Hilda Banda alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1950 katika mji unaitwa Malemia nchini Malawi. Kwa sasa umri unaweza ukawa umesogea kidogo, ana miaka kama 70 na zaidi. Huyu mwanamama ni muasisi wa chama cha kisiasa nchini humo kinachofahamika kama People's Party. Ni msomi ambaye amewahi kuwa mtetezi wa haki za wanawake nchini Malawi. Wakati fulani amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje kutoka mwaka 2006 mpaka 2009. Kama hiyo haitoshi, amewahi kuwa makamu wa rais kutoka mwaka 2009 mpaka mwaka 2012. Sio mchovu, yuko njema kwenye siasa za Malawi. Alipata bahati ya kuwa rais wa Malawi kutoka Aprili 7, 2012 hadi Mei 31, 2014 kufuatia kifo cha Rais Bingu na Mutharika ambaye alikufa ghafla kwa ugonjwa wa moyo kama mfalme wetu Magufuli. Alikuwa rais wa nne wa nchi hiyo. Alikuwa pia makamu wa rais wa kwanza nchini Malawi Mei 2009 hadi Aprili 2012. Kama nilivyoelezea, mnamo 2014 jarida la Forbes lilimtaja Rais Banda kama mwanamke wa 40 mwenye nguvu zaidi ulimwenguni na mwanamke mwenye nguvu zaidi barani Afrika. Alikuwa na bahati maana alipewa nguvu sana na Uingereza katika nafasi yake. Hakutokea kukubalika sana na watu wa Malawi, maana katika utawala wake Malawi iliyumba sana kiuchumi kwa sababu ya rushwa na migogoro ya kimpaka ambayo mwanamama huyo alikuwa ameianzisha mwenyewe. Mwanamama Rose Francine anatufungia ukurasa wetu katika siku ya leo. Huyu mwanamama alizaliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1942, kipindi dunia inaumana katika vita vya pili vya dunia. Alizaliwa katika kijiji kinaitwa Lambaréné huko Gabon. Huyu ni mwanasiasa nguli wa taifa hilo na mwanasheria kwa taaluma. Ni mwanachama wa GDP, Gabonese Democratic Party. Rose Francine Rogombe, rais wa mpito wa Gabon, Juni 2009 hadi Oktoba 2009. Rose Francine Rogombe aliwahi kuwa rais wa mpito wa Gabon kutoka Juni 2009 hadi Oktoba 2009 baada ya kifo cha Rais Omar Bongo, kiongozi aliyedumu muda mrefu sana madarakani kutoka mwaka 1969 mpaka 2009 umauti ulipomkuta. Kama rais wa seneti wakati huo, moja kwa moja alikuwa mkuu wa nchi kwa sababu kikatiba alikuwa wa kwanza katika safu ya urithi wa uraisi. Mwanamama Rose Francine alipigiwa kura na bunge la seneta na kuteuliwa kushika wadhifa huo kwa muda, na alipata kura 90 kati ya kura 99 na kuwa rais wa kwanza mwanamke kuongoza Gabon, japo hakuhudumu sana madarakani. Leo hii tunazungumzia historia yake, lakini hatuko naye tena, bali tupo naye katika ulimwengu mwingine. Rose Francine aliaga dunia mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2015 na alimpata akiwa katika matibabu huko Paris, Ufaransa. Sio hao tu, wapo wanawake wengi waliowahi kushika nafasi kubwa Afrika na duniani kote.
Kuwa kiongozi ni kazi ngumu sana. Tuwatie moyo na kuwaunga mkono. Pia kama Mwafrika mpenda usawa na maisha bora, basi gonga likes kumtakia kila laheri Mama Samia Suluhu kwenye majukumu yake ya kutuongoza Watanzania. Kila laheri Mama Samia, tunaamini inawezekana. Ni vyema ukawe mfano Afrika nzima na ulimwengu, na ukapate kuwa kiunganishi kwa Watanzania waliokata tamaa. Isiwe kuwarundikia mizigo mingi kama ya tozo mbalimbali, bali kuwapa auheni na nafuu ya maisha. Asante.